Mnazungumza baadhi ya maendeleo ya makabila. I'm very sorry, mimi sio mkabila tafadhali, lakini nataka kutoa tu mfano kwamba kuna baadhi ya makabila mnaona wako juu sana na ukanda kimaendeleo. Kiukweli tuseme tu wazi, na sisemi kwa sababu natokea kwenye kanda fulani. Ni jambo la wazi jamani. Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake. Twende taratibu. Alafu kuna wale ambao wanafuatana kwenye makabila fulani pia, ambayo wanafuatana bwana nyuma bibi mbele, au bibi mbele bwana nyuma, kama kumbikumbi, mapema kabisa. Lakini utaangalia hilo kabila na huko wengine tunakotokea, ambao Mama Mari ni shahidi ya kwamba kwenye kabila langu mimi na kwenye ukoo wangu mimi, yani babu yangu alafu baba, mimi Mchungaji Kimaro ndio wa kwanza kukaa na mke wangu hapa mjini. Mnabisha? Mama yangu mimi alibaki kijijini na kahawa na ng'ombe na mbuzi na watoto. Baba yangu, mama yangu hakuwahi kuishi na baba yangu mjini. Baba alikuwa anakuja hata baada ya miaka 5, hata baada ya miaka 2, hata Christmas moja moja. Lakini mama yangu alikuwa kijijini. Mimi ndio nimebahatika sasa, ndio ninakombolewa, yani ndio nimeokoka vibaya mno. Ninaishi na mke wangu hapa mjini. Lakini ukituangalia hawa wa aina hiyo, utawakuta kiuchumi wako mahali fulani. Haitokeagi bure. They think more than that. Hawawazi juu ya hiki, wanawaza juu ya kitu kingine. Hivi tunaelewana sawa sawa? Kwa hiyo hiyo misingi ya maendeleo haikuja bure, iliwekwa kwa gharama. Na gharama hiyo ni gharama ya kufikiri kuliko vitu vingine. Basi hapo nimeshavuruga watu na mnaweza mkaandamana na haki na juu. Wiki iliyopita ilikuwa ni wiki ya wanawake, basi ngoja niishie hapo. Haya, andamaneni mbele nyuma, bibi kama bwana. Haya, kumbi kumbi. Haya. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Lakini nimetaka nikupe kufikiri. Jaribu kufikiri, jaribu kuona kwa nini hawa ilikuwa hivi, kwa nini hivi imetokea, kwa nini, yani thinking capacity ina maana kubwa sana. Na wanawake wengi wangependa kweli kuja kuchukuliwa na maua. Kuchukuliwa na maua mnatoka mortuary. Sio utamaduni wetu jamani, msichurie kufa kabla ya wakati. Ua. Mashada. Oh my God. Mtu mmoja akaniambia, mbona ukuja kunichukua? Mbona mtu mmoja alimwambia mume wake, mbona ukuja kunichukua na maua kama mume, kama mke wa fulani? Mume wake akamwambia, he he he. Maua. Tena umenikumbusha kifo cha mama yangu. Yaani hakuamini kama kuna binadamu anaweza kaletewa ua akiwa hai. Yaani hivyo haipo hiyo.